Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Assalamu alaikum. Amani ya Mola iwe nanyi. Shalom. Tanzania yetu, amani kwanza. Mheshimiwa Mkurugenzi wa Idara Kuu Immfu wa Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania, nimeambiwa pia mlikuwa na katibu wa idara Mr. Riazi ambaye alikuwa hapa, lakini Mheshimiwa Masasa, naibu mkurugenzi, pamoja na mwenyekiti wa mkoa wa Pwani, mkurugenzi PK, Askofu, hongera sana, mkuu wa idara ya itifaki, pamoja na mama yetu Bidoto Maganga, naibu mkurugenzi, na Bi Leila Banji, naibu mkurugenzi, Dokta mpya kabisa Dr. Terry, mama yetu, asante kwa udaktari. Mtaalamu wetu Mzee Samata uko hapa, mtaalamu wetu Mwanamale Kigana, ambao wote ni wajumbe wa Immfu, mwenyeji wetu kabisa Alhaji Mawinda, waheshimiwa wote ambao mliopo mbele yangu, kwa kuzingatia wakati niseme itifaki imezingatiwa. Kikao hiki ni kikao kazi. Kama kikao kazi ambacho nimeelezwa kinawaleta pamoja idara kuu ya Immfu ambayo ndio hasa walioandaa kikao hiki. Wao ndio walioandaa kikao hiki, kikao ambacho pia kimeleta wakurugenzi wote wa idara zetu mbalimbali na manaibu wakurugenzi, lakini pia imeleta kamati zetu za wilaya zote tano na mkoa wetu wa Dar es Salaam, pamoja na secretariat zote za wilaya zetu tano na mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza kabisa nianze kumshukuru sana Mungu muumba wa mbingu na ardhi, ambaye ndiye aliyetuumba sote pamoja na utofauti wa imani zetu, jinsia zetu na kila kitu chetu, lakini muumba wetu ni mmoja ambaye amejitambulisha pia kwa majina tofauti tofauti, lakini ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Baada ya kumshukuru Mungu, niwashukuru sana Info, idara kuu ya JMAT ya mipango fedha, kwa kutuandalia kikao kazi ambacho kimewaleta viongozi wa JMAT. Nyinyi wote ni viongozi. Shukuru sana Bwana Ayubu Sanga pamoja na wenzake kwa kuandaa kikao hiki ambacho cha siku nzima mmeweza kuzungumza mambo ambayo ya kuimarisha jumuiya yetu ya maridhiano na amani Tanzania. Hongera sana. Lakini pia niwashukuruni nyote ambao mliohudhuria na kwa kuchukua muda wenu wa kutosha wa siku nzima kuzungumzia mambo yanayohusu uongozi, taratibu za namna gani mtaweza kufanya kazi kama timu katika kuimarisha jumuiya yetu. Na huu ni mkoa tu wa Dar es Salaam. Ni mkoa tu wa Dar es Salaam ambao leo mmeweza kukaa kuzungumza namna gani mtaimarisha mkoa wenu wa Dar es Salaam. Jambo hili ni jambo jema sana ambalo nina hakika kwamba kwa mwendo huu JMAT tukimaliza miaka miwili tutakuwa tunazungumza vitu vingine kabisa, kwa sababu kila kitu hutengenezwa na fikra na mawazo na mitazamo na maono. Baada ya hapo mnaingia kwenye utekelezaji wa mipango na makusudio yenu, na ndicho mlichofanya hapa. Kama wanajumuiya mmekaa kwa pamoja kuona kwamba namna gani mnaweza kufanya kazi kwa mujibu wa taratibu na kanuni tulizojiwekea sisi wenyewe. Mimi ningependa kumwomba sana mkurugenzi na timu yake kwamba jambo hili lisiishie mkoa tu wa Dar es Salaam. Tuwe na mipango, kila mkoa muwe na mkutano kama huu, ili watu wapokee maelekezo kama haya na namna gani tunaweza kufanya kazi kwa pamoja. Na ningeomba pia yale yote yaliyojadiliwa hapa yaletwe kimaandishi, niletewe kimaandishi, ili na mimi hatimaye niyawasilishe kwenye kamati kuu na tuyajadili na tuyatazame na tuweze kutoa baraka zetu juu ya yale ambayo mliyoyazungumza, kwa sababu ninaamini kwamba kuna mengine katika majadiliano yenu inawezekana yamekuwa ni changamoto, lakini changamoto hizo kamati kuu pekee ndiyo ambayo inaweza ikatatua hizo changamoto. Kwa hiyo mkituletea kimaandishi, naamini kwamba kila kitu kitashughulikiwa ipasavyo. Nakumbuka ziko changamoto ndogo ndogo, sijui za vitambulisho, za wanachama. Inawezekana hata hapa baadhi yenu wako pengine hawajakamilisha wanachama wao, pengine hawajajaza hata fomu. Inawezekana hizo ni changamoto ambazo ni vizuri kila mtu akaona kwamba anakamilisha wanachama wake. Lakini hata chini ya uongozi, namna gani mtafanya kazi? Bila shaka hapa kuna vitu vimejitokeza vingi tu ambavyo vimeleta mgongano katika utendaji. Inawezekana. Mimi naamini kwamba mtakuwa kama alivyosema mkurugenzi, palichimbika kidogo, au sio? Palichimbika sana.
Na lengo ni kutaka kujenga. Mlifanya jambo zuri sana. Na jumuiya hii ni chombo kikubwa sana. Ni chombo kikubwa ambacho kina mwongozo wake, lakini kina taratibu, kina nidhamu, kina kanuni zake. Kwa hiyo kila mmoja akifanya kazi kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa au tulizojiwekea sisi wenyewe, vijana wanasema tutatoboa, tutafika pale tunapotaka. Nilisema huko nyuma kwamba JMAT ni jumuiya pekee, si Tanzania tu, bali Afrika na inawezekana dunia nzima, chombo ambacho kina muundo wa staili hii cha watu wa dini mbalimbali wanaoheshimiana katika dini hiyo, wanaridhiana juu ya mambo ya kijamii na wanafanya kazi pamoja kwa maslahi ya utu na ubinadamu ili waweze kuishi katika dunia ya Mungu kwa salama na amani. Ni JMAT peke yake. Haturidhiani katika dini, wala hatufanyi dini mseto, wala hatuingiliani katika imani zetu, bali tunaheshimiana katika imani zetu. Na kila mmoja anaruhusiwa. Mkristo anaruhusiwa kusoma Qur'an, Qur'an ambacho ni kitabu cha Waislamu. Muislamu anaweza akasoma Biblia ambacho ni kitabu cha Wakristo, na hakuna anayezuiwa. Hakuna yeyote ambaye anaweza kumzuia mwenzake kusoma kitabu cha mwingine, hakuna. Na utakuwa ni mtu wa ajabu sana ukinizuia mimi nisisome Biblia, au ukimzuia Baba Askofu Maasa asisome Qur'an. Nani kakwambia? Kama ni maandiko ya Mwenyezi Mungu ambayo yanayoaminiwa na kila watu katika imani zao, basi kila mtu yuko huru kusoma kilichomo humo na kujielimisha na hata kujua imani ya mtu mwingine. Kujuana imani zetu ni jambo muhimu sana, ili uweze kumheshimu mwenzako juu ya kile anachokiamini. Unasoma imani yake kwamba Sanga imani yake inasema 1 2 3. Humkwazi, unajua ndio imani yake. Samata imani yake ni 1 2 3 ya Uislamu wake. Huhitaji kumkwaza kwa sababu ndiyo imani aliyo nayo. Kwa kila mtu yuko huru, na ndivyo tunavyoishi. Humu habari ya udini hakuna. Yaani huku usilete Uislamu wako wala usilete Ukristo wako. Nje huko kila mtu atakuwa na Ukristo wake na atakuwa na Uislamu wake. Lakini katika yale mambo ya kijamii ambayo yote yanafanana pande zote, tabia nzuri ni hizo hizo. Usiibe, usiibe kwa dini zote. Usizini, usizini. Usidhulumu, usidhulumu, dini zote. Usiue, usiue, dini zote. Usile rushwa, usile rushwa, dini zote. Usile riba, usile riba, ni dini zote. Na ukija katika mema, mpende jirani yako, dini zote. Sema na watu kwa uzuri, ni dini zote. Watendee wema wazazi wawili, ni dini zote. Heshimu mamlaka, ni dini zote. Kwa hiyo tunakubaliana juu ya yale ambayo tunayokubaliana kwa misingi ya dini zetu. Hakuna dini mseto, bali tunafanya mahusiano ya kibinadamu. Ndio niliwahi kusema kule, ukienda hospitali mathalan, unaumwa wewe mchungaji, baba askofu, ukienda kule unataka damu, Uko taabani, alafu damu iliyopo pale ni ya shehe. Tena shehe mwenyewe ndo yule mpiga badiria kwelikweli, anasoma badiri si kawaida. Utatiwa tu baskofu damu ya shehe. Wala usisema nitafutieni ile, utakufa. Iliyopo ni hiyo ya shehe. Askofu namwambia Askofu Maasa, au wewe shehe uko hospitali pale unaletewa tu damu, hata ukijua kwamba hii bana ni ya mchungaji fulani au ya padri father. Tena inawezekana hata padri mwenyewe ndio yule anatafuna kitimoto. Mzee ndio ipo, ili upone lazima utiwe. Sheria tunakwambia utiwe tu upone, tiwa hiyo damu. Damu haina dini. Kuna masala tu ya masalatul afdalia, tunaweza kusema kwamba damu ya Mkristo mwenzangu ni bora zaidi au damu ya Muislamu mwenzangu ni bora zaidi, lakini sasa ndo haipo. Tiwa hiyo upone mzee, tukutane mtaani. Ni ubinadamu, insania, ni ubinadamu. Ndio maana Mtume Muhammad akasema al-adamiyu bina'ullah mal'unu man hadamahu, mwanadamu ni jengo la Mungu, amelaaniwa mwenye kulivunja. Simu hii ni jengo la Mchina au Mwingereza au Marekani. Gari, ndege, treni, majumba haya ni majengo ya wanadamu, lakini mwanadamu mwenyewe ni binaullah, ni jengo la Muumba wa mbingu na ardhi. Mwenye kulivunja jengo hili akaua mtu pasina hatia, amelaaniwa. Yaani huwezi kumua mtu pasina hatia, hana kosa lolote, hana haki ya kuuawa kwa sababu tu ni Mkristo ukamua, kwa sababu tu Muislamu ukamua. Umepoteza jengo la Mungu pasina hatia, umelaaniwa. Kanisa au msikiti ni majengo ya wanadamu, japokuwa yamejengwa kwa ajili ya Mungu, lakini ni majengo ya wanadamu. Ukivunja leo kanisa, watasimama wengine watajenga. Ukivunja leo msikiti, watasimama wengine watajenga. Lakini nani ukishatoa roho yako atakayerudisha? Hiyo ilikuwa special kwa ajili ya Isa tu, Jesus, Yesu peke yake ndio aliweza kuwarudisha wale kina Lazarus, kina nani na nani. Hiyo ilikuwa ni kesi maalum. Sasa hivi ukifa hakurudishi mtu mzee, hakuna kumrudisha. Ni binaullah. Ukiangusha hilo jengo, nani anaweza kurudisha? Leo watu wanakufa kule Gaza, nani anaweza kuwarudisha wale? Hakuna. Hakuna. Kwa hiyo mwanadamu ni lazima aheshimiwe. Na hiyo ndio misingi yetu kama JMAT, kuheshimu utu na ubinadamu wa kila mmoja. Kama tunatofautiana dini zetu, imani zetu, lakini utu na ubinadamu, kila mmoja anastahiki kuishi tena kwa amani. Swala la imani yake ni yake. Ukimpenda sana mhubirie kwa namna nzuri, mfate, mpe neno, mpige mauidha. Akikuelewa si anakuja. Lakini hakuna namna nyingine zaidi ya kuheshimiana. Sasa misingi hii tunaipata katika Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania pekee. Kwa hiyo mimi nirudie sana kuishukuru Infu, idara yetu kuu, kwa kutuandalia mkutano huu wa kikazi, ambapo kama nilivyosema, ninaamini kwamba wajipange, kwa sababu jumuiya imeendelea kupokelewa takriban mikoa yote. Mikoa ambayo jumuiya haijakaa vizuri labda miwili au mitatu, lakini mikoa yote nchi nzima iko vizuri, na sisi kama viongozi wenu tutaendelea kufanya ziara ya kutembelea mikoa hiyo. Mwisho niwape salamu za Mheshimiwa Katibu Mkuu Askofu Gabriel Maasa, niwape salamu za makamu mwenyekiti mchungaji wetu Mchungaji Silayo, anawasalimu sana. Mzee wetu huyu alitamani kuhudhuria kikao hiki, lakini kutokana na hali ya afya yake na mnajua yeye anaishi Kilimanjaro na Askofu Maasa anaishi Arusha, lakini kwa umoja wetu pamoja na viongozi wote wa kamati kuu tunawatakia kila la kheri kabisa, na ninaamini kwamba mkitoka hapa mtakuwa wapya na mtaenda kuimarisha jumuiya. Kwa cha msingi, changamoto zote mlizonazo, naamini kwamba kikao hichi ni majibu. Kikao hichi ni majibu. Mengi nitayapata kama nilivyoeleza kupitia maandishi yale yote yaliyojiri hapa, na kile ambacho kitachofuata basi tutakuja kukiimarisha ipasavyo. Nisiseme mengi, nimekuja kwa ajili ya kufunga kikao hiki. Nimshukuru sana Mheshimiwa IDD Azzan ambaye ni mjumbe wa bodi ya wadhamini wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kuja kufunga kikao hiki kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Mheshimiwa Azim Dewji ambaye yuko nje ya nchi. Kwa namshukuru sana Mzee Azim Dewji pamoja na Mheshimiwa IDD Azzan ambaye amekuja kufungua kikao hiki asubuhi, na leo mimi nakuja kukifunga mchana huu. Mungu awabariki sana. Mwisho, tarehe 26 mwezi wa pili ni Maridhiano Day. Ni siku yetu ambapo tutaadhimisha kuzaliwa kwa jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Sherehe hizi huwa zinafanywa kila mwaka na kwenye mikoa tofauti tofauti. Mwaka jana mnakumbuka tulikuwa Mbeya, mwaka juzi Dodoma, kama juzi Dodoma. Lakini mwakani tarehe 3 mwezi wa 3 ndio siku ambayo ilikuwa shughuli hiyo ifanyike, lakini kwa sababu itakuwa tumekwisha ingia ndani ya Ramadhan na pia Kwaresima itakuwa imekwisha ingia huko, tumeona turejeshe Maridhiano Day itakuwa ni tarehe 26 mwezi wa pili. 26 mwezi wa pili 2025. Kwa umoja wenu huu, naomba wana Dar es Salaam msiniangushe, tuivamie Arusha. Tukamuonyeshe katibu mkuu kwamba Dar es Salaam ndiyo makao makuu. Japokuwa ofisi ndogo iko Arusha, tukamuonyeshe mzee Maasa kwamba Dar es Salaam ndiyo makao makuu. Jipangeni. Mkoa wa Dar es Salaam jipangeni, na wilaya jipangeni, kila watu kwa ajili ya kuelekea Arusha. Naamini kwamba muda tunao wa kutosha, asibaki mtu Dar es Salaam. Tarehe 25 hiyo watu wamekwisha ingia Arusha. Watu wamekwisha ingia Arusha tarehe 25, ambapo tunamtarajia mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mgeni rasmi mwaka huu. Kwa hiyo naamini kwamba tutajipanga vizuri Na watu tunajitegemea kama kawaida, kama tulivyokwenda Mbeya. Viongozi anzeni kutengeneza mipango hiyo ya kuingia Arusha kwa ajili ya kuadhimisha Maridhiano Day, ambapo katibu mkuu Askofu Maasa ananiambia wataijibu Mbeya. Wangapi walikwenda Mbeya? Wanyoshe mikono. Asante sana. Sasa Askofu Maasa anasema Mbeya ni cha mtoto. Yale mliyoyaona Mbeya anasema ni cha mtoto. Na kwa sababu yeye mwenyewe yuko Arusha, Mama Teri, tulikuwa pamoja Mbeya. Mambo yale Maasa anasema ni madogo, Arusha mambo yatakuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo naamini kwamba asibaki mtu, wote tujipange kwa ajili ya kuelekea Arusha kwa ajili ya Maridhiano Day. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana, na nitamke sasa nimefunga kikao kazi maalum cha JMAT cha watendaji wetu katika mkoa wa Dar es Salaam. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.